Kwa parliament, Mheshimiwa Spika, Biden alisema, Biden alipeana jopo kazi na akasema anapeana nafasi rahisi sana ya wale watu wa walimu wenye bado hawayuko kazi wakuja Amerika iwaandike kazi, ndio watu wajue historia ya Amerika venye imetoka, kwa sababu watu wanakosea. Hii mambo ya abduction, Mheshimiwa Spika, ni mbaya sana mtu kuja kwa floor na afurahie abduction wakati watu wanapotea, na wanapotea kwa sababu ya kukuzungumzia wewe kidogo.
Order, order members. Order members.
Mheshimiwa Spika, ukiangalia historia ya Kenya 1968 kuna kikosi ilitengenezwa, ilikuwa inaitwa special. Tulia tafadhali, kama huwezi kuja kwa floor hata kupiga kelele hapo nyuma. 1968 kuna kikosi ilitengenezwa, ilikuwa inaitwa Special Branch, ilikuwa inaongozwa na Kanyotu. Walitengeneza hii squad kwa sababu ya kitu moja tu, kwa sababu Jaramogi Odinga Oginga ameanza kuvutana na Mzee Kenyatta. Hiyo squad iliumiza watu wengi zaidi. Baadaye hiyo special branch ikaisha, kukakuja squad ingine tena, ilikuwa inaitwa Flying Squad. Hiyo Flying Squad ilitengenezwa na Moi kwa sababu tu ya kuhangaisha watu. Nikupe mfano, kuna student leader alikuwa kama huyu kijana, alikuwa anaitwa Jordan. Huyo student leader aliuawa peupe Uhuru Highway, kupigwa marisasi na Flying Squad, na kisingizio yenye walisingizia anatembea na gari yenye haezi afford, lakini ni kwa sababu alikuwa anapinga serikali ya Moi na alikuwa analeta vijana wa mashule waweze kupinga serikali ya Moi. Tutoke hapo. William Ruto venye amechukua uongozi akakuja tunaenda tutaratibu.
Order member. Order member.
Uhuru alikuja akachukua tu hiyo squad ya Flying Squad, lakini ilijigeuza ikaitwa Kwekwe. Akachukua hiyo squad ya Kwekwe ikafanya tu pia mauaji kama kawaida. Baadaye William Ruto akakuja akatuambia sasa kuna squad yenye ni mbaya sana hii Kenya. Kama amechukua uongozi akatuambia kuna squad mbaya hii Kenya inaitwa Special Crime Prevention Unit, na akatoa oda kama rais.
Tulia. Nimesema wewe nataka nikueleze. Mzee, tulia. Nimesema utulie, utaongea kesho. Weka hiyo point yako mpaka kesho. Tulia mzee, tulia nakujua vizuri sana.
Mheshimiwa Spika, William Ruto akasema hii Special Crime Prevention Unit inafanya abduction na inaua watu, na kama yeye kama rais ameoda hii Special Crime Prevention Unit, kila askari arudi kwa station yake, wote watoke Mbaru House waende kwa station zao. Mheshimiwa Spika, siku tena zimekuja baadaye saa hizi Martha Karua akakuja peupe akatuambia kuna nyumba iko Karen karibu na ofisi ya Deputy President yenye imetengwa na kuna watu wenye wametoka nchi zingine, wametoka Burundi na Uganda, wamekuja kureinforce na hao askari wa Kenya kuabduct watu. Sasa tukiuliza ni wapi watu wanaenda, mtu wa kwanza mwenye anafaa kutujibu hii swali ya mahali watu wanaenda ni William Samoei Ruto, kwa sababu yeye ndio anajua mahali watu wanaenda. Na ni mbaya sana hii Kenya kufika mahali pa kupoteza watu kwa sababu ya kujiongea ama kuzungumza. Sisi tunagaidiwa na katiba yetu, na katiba yetu ndio inatupea nguvu zote hizi. Sasa wakati mtu ameongea, ukimwadapt umpoteze, hiyo itakuwa mbaya kwetu. Na tufai kukuja kwa hii floor kuzungumza na kupeana courage ya venye watu wanapotea, kuambia watu waendelee kupotea zaidi. Afadhali hata tusikue kwa hii bunge. Kukua kwa hii bunge na tunachangia kuambia watu ati wewe rais, endelesha kuchukua watu, endelesha watu wapotee na watu waende. Watu wanaenda wapi? Mheshimiwa Spika, ni hayo tu.